Haya mambo ya kuoa bwana, unaacha kutafuta mke uweke ndani, unaenda kuikurupua piskali, unakuja unaiweka ndani, eti ndo unaigeuza kuwa mke. Mchizi ametoka chooni huko, wangu wangu mpaka nje. We vipi, uko wapi? Mwanamke yuko busy anafanya mazoezi. Mwamba anaanza kumlalamikia, yaani umekata gogo, umeliacha hata hujaflash, huko hapo unafanya mazoezi. Mwanamke akamwambia hebu ngoja kwanza, ngoja. Kwa hiyo wewe umetoka chooni, umetoka nje ya nyumba, unakuja kunilalamikia eti sijaflash gogo kwa kubonyeza tu ile button. Huo muda uliotumia kuja kuniambia kwa nini usingebonyeza hiyo button ukawa umeflash. Jamaa akamwambia muda uliopata wewe kujisafisha, kwa nini usingebonyeza button? Mwanamke akamwambia sina muda wa kuendelea kubishana na wewe. Bidada akaendelea na mazoezi, mwamba ikabidi arudi ndani. Hakika kweli mwamba akaona huyu mwanamke ni pasua kichwa, sitamuweza. Mchizi ikabidi aende alalamike kwa mama mkwe wake, amwambie vitu ambavyo mwanamke anavifanya, maana hata kupika hajui. Mama mkwe unajua alifanya nini? Hajataka kelele nyingi, baba, mali yako ulinipa mimi. Kumekucha asubuhi, mama mkwe kachukua mwanamke mwingine mpolipoli ambaye ana uwezo wa kuzifanya kazi, kamleta humu, na alivyofika akawakusanya akawaambia, ewe bibi na bwana, nimechoka lawama. Huyu hapa ni mke mwenzako nimekuletea baba, huyu hapa mwanamke. Asivyoweza kuvifanya huyo piskali, hii ngoma ya kijijini itaweza kufanya. Una wake wawili. Mama kateleza kaondoka, kawacha mdomo wazi. Sasa wewe unafanyaje ingekuwa ni wewe? Tukutane kwenye huu hapa mzigo, alafu ndo utajua mwanetu alifanyaje. Maana huyu mpolipoli alokuja anaupiga mwingi humu ndani, alafu hii piskali ni kama inapelekewa moto. Sasa mimi naitwa John na hii hapa inaitwa Movie Bank One. Hizi siku mbili tatu wanangu ni kama hatujaonana kabisa. Hali ilikuwa kidogo sio nzuri, kikohozi kilikuwa kinanisumbua, kwa hiyo kuongea unashindwa. Ukiongea kikohozi hiki hapa si lazima utulie. Haya, tumerudi mtamboni vile vile, tunadondosha kazi badala ya kazi. Yani hapa sasa tunabidi tuondoke spidi, tufidie hizi siku mbili tatu ambazo burudani ilikuwa ikufikii. Twende mwanzo wa stori yetu. Sasa huyu mwanetu Mungu amemjalia kidogo usawa maisha kwake sio ukata sana, ana uwezo wa kupambana na akaishi nyumba nzuri. Sasa kwa kuwa tayari una gari nzuri, una nyumba nzuri, kilichobaki ni nini? Upate mtoto mzuri ili uweze kukamilika. Mwamba ameenda ameikurupua pisi huko, sijui alikuwa anaielewa, kaileta ndani, kaiweka kama mwanamke, yani ameioa ndo iwe mkewe. Pisi imefika humu ndani, iko busy na kucreate content, eti yenyewe inajiona ni content creator. Mwamba anatamani apikiwe chakula kizuri yale kutoka kwa mkewe, lakini bado inakuwa ni ngumu kwa sababu mwanamke akijaribu kupika anapika vitu vya ajabu. Yaani anavyoona kwenye TV wanaungaunga na yeye anaungaunga, anatoa kitu akieleweki cha hovyo. Mwanaume akikaa kula anashindwa, inabidi atoke nje aende akanunue chakula. Hii ngoma iliendelea humu ndani mpaka ikafikia wakati mwanaume akawa sasa hawezi kula ndani, inabidi atoke nje aende akanunue chakula ndo arudi ndani hapa aje ale. Sasa mwamba leo akiwa yuko chumbani, anatoka ile ingie toilet walau apige maji, aondoke aende akafanye mitikasi yake. Huko chooni anakuta gogo, mwanamke alilikata gogo akaliacha wima, hata kuflash hajaflash. Sasa sijui ndo ajui ama vipi. Mwamba akatoka huko ndani wa moto kinoma noma. Wewe. Mwanamke anajiuliza nini? Mbona mikelele? Kwa nini? Yaani umekata gogo alafu umeshindwa kuflash. Mwanamke akamwambia hebu ngoja kwanza. Yaani umetoka chooni, umevuka sitting room, umetoka hadi nje ya nyumba kuja kunitafuta kuniambia sija flash. Kwa nini huo muda wote usingebonyeza tu hiyo button ungekuwa umeflash? Jamaa anamwambia kwa wewe ulivyokuwa unajisaidia ukujua kama natakiwa ubonyeze hiyo button alafu hiyo umeflash. Mwanamke akamwambia sina huo muda, mimi nafanya mazoezi. Sasa wewe utaamua kama utaenda chooni ili uflashi ujisaidie uondoke kazini au utaendelea kubaki hapa kama mimi. Mimi mwenzako sina cha kupoteza. Mimi sina kazi, kazi yangu ni kukaa tu hapa nyumbani. Kama vipi baki tukae wote hapa. Mchizi akaona ehe, sasa nimejichanganya, kazi ninayo. Mwamba akaona hii ngoma ni ngumu, akampigia simu mamake mkwe ili aje aweze kumweleza changamoto ambazo yeye anazipitia na namna gani binti yake anampitisha kwenye kipindi ambacho mwamba anaona kiukweli kumudu inakuwa ni ngumu sana. Mama mkwe alivyofika ikabidi wakae chini wazungumze. Mchizi akamwambia mama mkwe, nachopitia hapa ndani ni kigumu kwa sababu binti yako hajui kufanya kitu chochote. Binti yako si wa kupika, binti yako si wa kusafisha nyumba, binti yako hata si wa kuweka mazingira uyaone yako safi, si wa kunifulia nguo, hata choo mama, unaweza ukaamini binti yako hata choo anajisaidia, anashindwa kuflash kinyesi chake. Kweli huyu ndo mwanamke mama kweli umenipa? Kwa nini hukuniambia kama huyo mtu yuko hivi? Mama akamwambia usijali baba, Nitazungumza naye. Vipi umekula? Maana kuona hadi umepungua. Jamaa anasema nalazimika ninunue chakula huko barabarani ndo nije nile. Mama akamwambia hata usiwe na shaka, ngoja nikupikie mwanangu. Mama mkwe ikabidi ajipinde mpaka jikoni atoe kitu kwanza mpoze mkwewe, mambo yasiwe mengi. Binti alikuwa ameenda wapi? Content creator huyu amerudi hapa ndani sasa hivi. Anamwambia mume wake, oh baby, unakula jamani, chakula kizuri. Ila akastaajabu kuona mama yake mzazi yuko humu ndani. Mama, vipi mbona niangalia hivyo na kusalimia alafu kama unaninyali? Kwani kuna nini? Nini nimefanya? Mama akamwambia hivyo, mtoto yule unamchukulia ni nani? Akamwambia kwani namchukulia ni nani? Si ni mume wangu. Mume wako, si ndio? Mume wako. Hivi mara ya mwisho kumpikia chakula yule mume wako akala ni lini? Hivi wewe umechanganyikiwa? Hivi unajua maana ya ndoa wewe? Unajua maana ya mume au unachukulia mume ni kitu gani? Kwa unapenda mume wako kila siku anavyokuja kulalamikia matatizo yako, si ndio? Binti anasema kwani amekuja? Yaani na yeye pia kukaa na neno hawezi, vitu vidogo tu anakimbia kusema. Mbona mimi siendi kusema? Unadhani yeye amekamilika? Yeye mwenyewe ana mapungufu kibao, lakini mimi siendi kusema. Yeye kashajikimbiza akaja kusema. Mama akamwambia oho, ni mwanangu pia. Ni lazima niambie na ninakujua wewe upumbavu wako jinsi ulivyo. Lazima aje aseme. Yaani hata kusafisha choo unashindwa, unakata gogo unaliacha gogo linaelea. Wewe ni unamwambia mama vitu kama hivyo. Ina maana hii ndoa haina siri. Mambo ya chumbani unasema. Jamaa akasema ni mamangu. Nashindwa nini kumwambia? Mama ukweli ndio huo, unaona anavyojikanyaga. Binti akasema mama, hayo mambo mengine ni mambo yetu ya ndoa. Usimfanye kitu chochote, yeye mwenyewe ana mapungufu kibao. Mama akamwambia binti, ni vyema ujirekebishe. Bila kujirekebisha ipo siku hautokuja kuamini kama mimi ndo mama yako niliyekuzaa. Mama akaondoka akisubiri binti huenda atajirekebisha. Baada ya mama kuona binti yake ameshindwa kujirekebisha, mama ikabidi atafute mdada wa kazi. Leo binti amekuja kuomba kazi baada ya kusikia kuna nafasi ya kazi imetangazwa humu ndani. Binti alivyofika, mama akamwangalia na akampiga interview. Binti akaonekana yuko vizuri jikoni na kila upande, anaiweza kweli kazi. Sasa mama akaona kumchukua dada wa kazi ampelekee yule mwanae pasua kichwa piskali ile, ataenda kuiendeleza, itaendelea kuwa ya kipumbavu, yani ataenda kufuga ujinga. Akamwambia dada wa kazi, sikia, mimi nakupa kazi kama dada wa kazi, lakini hiyo nyumba nao kupeleka sitaki uwe dada wa kazi, nataka uwe mke mwenza. Binti akauliza mke mwenza vipi? Akamwambia sikia, mimi na binti yangu nimemuozesha kwa kijana, ila binti yangu ni piskali, si wa kufanya chochote, yani yeye anajiona yeye ndo yeye, kama dunia yote ameibeba kichwani kwake. Nataka wewe ukienda pale uonekane ni mke wa mwamba na ujifanye kuwa mke wa mwamba, na hiyo ndoa mimi ndo nitaenda kuihalalisha pale. Kwa hiyo utakachotakiwa ukifanye mle ndani, ishi kama mke, usiishi kama beki tatu, mwanangu atakunyoosha, hautaamini. Binti akataka kugoma, akapewa dau nono, akaona sawa mama nitafanya. Mama hajapoteza muda, binti kalibeba begi lake. Baada ya kulibeba begi lake, kumekucha asubuhi, binti yuko busy na content creator, anarekodi TikTok, watu jamani WhatsApp, msisahau kunifollow, sijui nini nini YouTube, usisahau kusubscribe na unajua Mwamba anamwambia naenda kazini. Vipi? Wasisahau kukufollow, umeshanipikia chai. Mwanamke anasema jamani chai nini? Unaona mimi niko na rekodi content yangu toka jana, watu wote wote wamenimisi mtandaoni. Jamaa akamwambia oh, mtandaoni wamekumisi, si ndio? Mimi naondoka kazini sijanywa chai, unaniambia mtandaoni wamekumisi. Sawa, endelea kumisiana na watu wa mtandaoni. Mchizi akawa amejichenga, anataka kutoka, anakutana na mama mkwe. Mama mkwe anamwambia kijana, unaenda kazini? Ah, sasa usiondoke kwanza, hebu rudi rudi, kuna jambo tuzungumze hapa. Mama mkwe anaingia na binti, binti amelishika begi, anaambiwa karibu, kaa pale. Binti anakaa, mama mkwe anamwambia kuna kikao cha dharura. Yuko wapi wewe mwenzako? Content creator anarekodi content, akamwambia njoo, mwambie content nyingine hii hapa aje ashoot. Hii sasa ndo content yenyewe kuliko content anazozifanya yeye. Mama anakuja, nyumba inanuka. Ina maana hii nyumba ndo iko hivi, hata vyombo hamuoshi, vyombo vimekaa vile vile, si ndio? Sasa sikiliza wewe content creator, nina content nimeileta hapa, inabidi we create na hii huenda kwa mashabiki zako wataipenda. Binti anaanza kuwasalimia, shikamoni jamani, shikamoni mama, shikamoni. Mama akasema sikia, utambulisho ni huu hapa. Kijana, ulinipa mahali kumuoa binti yangu. Sasa sikia, ile mahali ulionipa kumuoa binti yangu, nimeitulia hiyo mahali, nimeitumia hiyo mahali kwenda kukuolea mwanamke mwingine. Huyu hapa ni mke wako wa pili, ataishi na wewe humu ndani, ambavyo huyu ameshindwa kuvifanya. Kukupikia hawezi, kufanya usafi hawezi. Huyu mke wao wa pili atafanya kila kitu ambacho huyu hakiwezi. Kwa hiyo usitake kupasuka kichwa kwa sababu ya mwanangu. Huyu hapa atatimiza kila kitu. Na hii ndoa nimeibariki mimi. Nimefuata tamaduni zote na nimemuoa kitamaduni na mahali tumelipa yote, na wewe ndo niliyekuolea kama mwanangu.
Kwa huyu hapa mke, mimi naondoka. Binti akasema ngoja kwanza mama, mbona kama unaniletea drama? Mama akamwambia binti yake, wewe, mimi na wewe hatujawahi kuwa na masiala wala hatujawahi kuchekeana. Huyu ni mke mwenzako, mtasaidiana kumlea huyu mwanaume. Kwa nini nataka mumtese mtoto wa watu? Nimekukabidhi mtoto wa watu, nataka umtese, nataka umuue huyu mtoto wa watu. Mtasaidiana nyie wawili, huyu mwanaume sitaki ateseke humu ndani. Mama ameshapitisha na imepita na haipingwi, na akasema hakuna wa kuipinga, kama yupo anyoshe kidole. Jamaa akasema unajua mama mkwe, lakini akamwambia hakuna lakini, mke huyu hapo nimekuletea, usinipe lawama tena. Ulikuwa unanipa lawama za binti, unataka unipe tena lawama zingine. Lakini sasa mke wa pili ndio wake wawili. Binti, njoo nikuonyeshe chumba chako kiko wapi. Binti kachukuliwa na begi lake kaenda kaonyeshwa chumba. Mama anataka kuondoka, binti yake anamfuata. Mama, inawezekanaje? Kwa nini unaniletea mke mwingine humu ndani? Kweli mama yangu mzazi unanifanyia hivyo? Akamwambia sasa unataka nifanyeje? Unataka umuue mtoto wa watu au huyo naye ni mtoto wa watu kama wewe? Wewe wakati unataka nikuhurumie, lazima pia nimhurumie na mtoto wa watu. Wewe unamwendesha mtoto wa watu, unafanya nini humo ndani? Kama ungelikuwa unafanya majukumu, mimi ningeleta mtu akuja kukusaidia. Ho ho, binti, rudi ujifunze, upambane. Endapo kama utashinda kwenye ile bato, huenda wewe ndio utakuwa chaguo la mumeo na ndio utakuwa mwanamke unayependwa. Ukichemka kwenye ile bato, hiyo mashine iliyokuletea humo ndani itakuendesha, utafukuzwa ndani ya hii nyumba, maana inafanya kila kitu usichokijua wewe. Mama akateleza akaondoka. Binti ndo kutambulishwa tu ndani, tayari ameshaingia jikoni, kulikuwa kuna vyombo vingi ni vichafu, tayari anaanza kuosha, hataki uchafu unaoendelea humo ndani. Bi mkubwa akamfuata na anamwambia toka ndani ya jiko langu. Nani amekuleta hapa mpumbavu? Akamwambia taratibu. Usiniambie nitoke ndani ya jiko lako. Jiko lipi? Hili jiko la mume wetu. Kama wewe unavyoona unamiliki hili jiko, na mimi ndivyo ninavyolimiliki. Tofauti ya mimi na wewe ni kwamba wewe hivi vyombo vichafu ulikuwa umeridhika navyo, haya mazingira machafu ulikuwa umeridhika nayo, lakini mimi si mazingira ambayo na uwezo wa kuishi. Ndo maana nimeamua niyabadilishe yawe mazingira safi kama namna ambavyo nimezoea ama namna ambavyo mimi natamani kuishi. Kwa hiyo naomba kabisa mambo yasije yakawa mengi, maana huu muda hautoshi. Binti anamwambia nasema ondoka sasa hivi, nakupa dakika 5. Binti akamwambia haunijui, naomba usinijaribu, usinijaribu na kuheshimu kama mke wa kwanza. Mimi ni mke wa pili, lazima nikutii, lakini usinijaribu. Akamwambia nataka nikupige. Bi mdogo akashika kisu na akamwambia unaona hiki? Hiki ni kisu. Endapo kama ukijichanganya, sisi kule kijijini tukisema kinatoka huwa akirudi, naweza nikakuumiza, ni bora tu mtu uniache. Mwanamke alivyoona tena ameshikiwa visu akaona hapa kukatwa nje nje. Ikabidi aondoke aje kumlalamikia huyo mume wao. Kwa nini? Inawezekanaje? Huyu mwanamke huko humu ndani, naomba mtimue sasa hivi. Jamaa anamwambia mimi tena nimtimue? Haukuona aliyemleta? Kamtafuta aliyemleta, mwambie ndo amtimue. Mimi nimtimue namjua. Hebu naomba kabisa usitake kunipa ubaya. Kwa hiyo unajifanyaje? Kwa unajiona noma, umeoa wanawake wawili ndani ya nyumba moja, si ndio? Akamwambia mimi nimeoa, si nimeletewa. Wewe si ulikuwepo wakati unaletewa, mbona hujamtimua muda huo huo? Unataka unipe mimi ubaya? Haka binti niache. Mwamba na mama wanazungumza, na mama anamwambia mwanangu usiwe na shaka, we komaa. Hawa wanawake wawili ni wake zako, wewe ni mwanaume, utajua namna ya kuendesha. Jamaa anasema sasa itakuwaje ikitokea wote wanataka? Akamwambia wote wanataka, utajua wewe. Utawapa wote kwa pamoja, utawagawanya vyumba, utajua wewe. Mimi nimekuletea wanawake wapambane humu ndani kukuhudumia, sitaki huo unapitia wakati mgumu. Mwanaume anarudi kutoka kazini, mwanamke anaenda kumkumbatia, mume wangu, ambaye usiniite mume wangu, niite nani mume wako? Mimi ni mume wako. Mwamba anaenda kumgongea mke wake wa kwanza mlango, amfungulie ingie chumbani alale. Mwanamke akagoma, amesusa, hataki kabisa kufungua mlango. Bi mdogo akamfuata na akamwambia ikiwa yeye anaringa, hataki kufungua mlango, kwa nini mume wangu unahangaika? Unahangaika kitu gani? Naomba tuondoke twende tukalale kule chumbani kwangu. Chumba ni kikubwa kinatutosha. Bi mkubwa alivyosikia kwa akaufungua mlango akamdaka mwanaume kwanza akamuingiza ndani. Sasa kumekucha asubuhi, mwanaume anataka aondoke aende kwenye mihangaiko yake, yani akafanya ugaigai huko familia ile. Bidada bi mdogo anapiga deki hapa anamwambia, oh mume wangu sikia, hauwezi kuondoka hivi. Kwa nini uondoke hujala kitu chochote? Mwanaume hapaswi kuondoka kwenda kazini hajala kitu chochote. Sasa sikia, mume wangu, nimekuandalia chakula kizuri sana ambacho huenda kitakufaa utakapoondoka kwenda kazini. Mimi nachokiomba, naomba ukae pale ule. Sitaki kabisa uondoke ukiwa hujapata chakula. Hicho sitopenda. Mwanaume akarudishwa na akakalishwa mezani, akaletewa msosi. Wakati anataka kuanza kuula, Bi mkubwa ameshuka na anajiuliza hiki ni nini kinachoendelea? Mnafanya kitu gani hapa? Hii ni nini? Anasema nimemwandalia mume wangu chakula kwa sababu najua anaondoka jala kitu chochote. Ni vyema ukamfunga mwanaume tumbo. Ukiweza kumshika mwanaume tumbo unamfanya asiwe anakula kula vyakula vya huko barabarani. Mwanamke akasema wewe umechanganyikiwa. Hicho kitu hakitowezekana kabisa. Kwa mume wangu ndani ya nyumba yangu mwanaume hakuna kula hicho chakula. Mwanaume anasema lakini kinaonekana ni kizuri, acha tu nionje. Hakuna kula. Endapo kama ukila ujue utakusana na mimi. Mwanamke huku huku huku, mambo yalikuwa ni mengi, wakazozana. Mwanaume leo ikabidi amheshimu bi mkubwa na hakula kile chakula, akaondoka. Akamwacha bi mkubwa anamtolea maneno bi mdogo na anamwambia hilo limehangaika kupika, uona mwanaume ninavyomweza, nimemweka hapa, sijui kupika lakini nikimuendesha anaendesheka kama gari bovu. Binti akasema sawa, haina mbaya, tutaona kati ya mimi na yeye ni nani ambaye amemuweza mwenzake. Muda huu bi mkubwa anakuja kumwamsha bi mdogo na anamwambia unajua wewe humu ndani ni kama dada wa kazi, hebu chukua hii hela nenda ukanunulie ice cream uniletee, najisikia kula ice cream. Binti akamwambia nisikilize nikwambie, na kuheshimu sana na usije ukavuka mipaka. Naomba usije ukaleta ujinga hata kidogo. Mimi ni mke mwenzako, unanituma mimi mfanyakazi wako, unashindwa kutafuta mfanyakazi. Binti akaona hapa nitapigwa, ikabidi akimbie awaache. Mwanaume anatoka kazini anakuta kuna chakula hapa, inabidi na yeye ale, maana aliamini mkewe atakuwa amempikia. Kuja kumuuliza mkewe, mkewe anasema mimi sijapika, nipike kitu gani? Ikabidi mwanaume ashuke tu kuja kwa bi mdogo, na bi mdogo yeye si mpishi, yeye vitu vidogo tu anapika. Ikabidi amtengee mwamba chakula, na mwamba alikula chakula huku anajilamba vidole. Bi mkubwa anashuka anakuta bi mdogo yupo na bwanao wako mezani wanakula huku wanajilamba vidole, chakula ni kitamu. Bi mkubwa akataka kuleta noma kama alivyofanya asubuhi. Bi mdogo alimwashia moto na akamwambia wewe ni mpumbavu, ulikuwa umejilaza pale ndani sijui content creator. Mwanaume ameondoka asubuhi hajala kitu, anarudi sasa hivi tena unataka kumuua? Unataka akale wapi? Chakula kiko ndani, akatumia gharama kununua vyakula vingine huko nje wakati chakula kipo ndani, tena chakula cha kumpa mwanaume nguvu. Mwanaume akasema bwana sikiza, mimi niache, ungelikuwa umenipikia chakula mimi ningekula, lakini hamna chakula na nasikia njaa, unategemea nifanye nini? Nikanunue chakula wakati chakula kipo ndani. Bi mkubwa akasusa akaona ehe, mambo ni mengi, muda ni mchache, tutakuja kuuana humu ndani, maana heka heka tayari zimeanza. Sasa mida hii ni asubuhi, baba anataka kwenda kazini, anamuuliza bi mdogo, vipi chakula kimekamilika, nataka nile. Mwanamke akasema naona leo bi mkubwa ndo alikuwa anakuandalia. Na bi mkubwa anatokea, mume wangu, nimekuandalia kitu kizuri, sitaki uondoke hujala kitu chochote mume wangu, naomba ukae hapa mezani ili ule chakula jamani. Mwamba akakaa, anajua chakula ni kizuri, alivyokitia mdomoni kwanza akapiga kelele. Mwanamke ameenda huko anajua sijui ameenda wapi. Mwamba akarudisha chakula akakitupa haraka haraka, akajiandaa anaondoka na anamwambia mke, usijali, chakula kilikuwa kitamu mke wangu, nimekula haraka haraka kitu usijali. Umekuwa noma kupika. Chakula kimemshinda, ni kibaya. Huyu mwanamke kupika hajui kabisa. Wakati mwamba yupo kwenye gari anataka kuondoka, bi mdogo akamletea chakula akamwambia, mume wangu, hichi hapo chakula utakula, najua kile kimekushinda. Akasema we sio poa, kama kapikia chumvi ya bahari, yani amenichanganya. Mwanamke alikuwa dirishani anachungulia, akaona kwa kumbe mimi chakula changu nimepika vibaya, wao wanapeana chakula. Mida hii mwanamke amechukua nguo za mumewe anafua. Bibi mkubwa anamfuata anamwambia, kwa nini unafua nguo za mume wangu? Akamwambia, wewe unaniuliza swali gani hilo? Kwani mimi si ni mume wangu pia? Sipasi kumfulia. Akamwambia, nisikiza kabla sijakufukuza humu ndani. Hivi hizo nguo umezipata wapi? Akamwambia, unaniuliza nimezipata wapi? Kwa hiyo mimi sijui nguo za mume wangu zinapokaa. Wakaleteana noma, wakaleteana noma, ugaigai. Sababu mdogo ni mgaigai alafu lina miguvu. Nikimtikisa au kidogo inabidi awe mpole kwa sababu anajua hili litakuja kunipiga linivunje. Binti ameona mambo yamemzidia, mambo yamekuwa ni ya moto sana. Ikabidi ampigie mama yake aje ajaribu kumlalamikia, amwambie changamoto ambazo amemletea humu ndani. Mama anamwambia kelele za nini? Binti anasema mama, siamini kama mimi kweli ulinizaa au uliniokota, mimi sio mtoto wako. Mama anamwambia kwani shida ni nini? Akamwambia sikia, wewe si ni mtoto wa kike? Hayo unayoona huyo anayafanya kwa mumeo na hutaki, kwani usiyafanye wewe? Anamfulia mumeo hutaki, kwani usifue wewe? Anampikia mumeo hutaki, kwa nini usipike wewe? Huwezi kufanya, akifanyiwa mwanaume unalalamika. Mambo yalikuwa ni mengi, mizozo mizozo, kesi hakikueleweka, wakaishia kulumbana. Binti hataki kuyaona makosa yake. Mama akamwambia nitakupiga mikofi, toka. Mwanamke ikabidi arudi. Kuna muda huyu binti anatamani ajue kupika, ajue kuyafanya ambayo yanampaswa mwanamke kufanya, lakini anashindwa kwa sababu kuna mazingira ambayo aliyazoea ambayo ndio yanakuwa magumu, yanamshinda kabisa yeye kuwa mke humu ndani. Eti mida hii analeta nguo, Anamwambia bi mdogo amfulie nguo maana anaonekana kama dada wa kazi. Bi mdogo alizirudisha na akamwambia nitakupiga nikuumize. Yaani unaniita vichupi chupi vyako hapa vinaninukia hapa, afu unaniambia nifue. Unaniita nitakupiga nikuumize kama hauna akili nzuri. Tena nikupige hadi huyo mumeo akija akukute nimekukunja hadi hautamaniki. Bi mkubwa akaona hapa pagumu. Leo baba amekuja na mfanyakazi mwenzie mpaka nyumbani. Ni mtu anayemheshimu sana. Wamefika hapa wakati wanasalimiwa na bi mdogo, bi mkubwa akaja mbio mbio, ana kielele, kafika akawakumbatia na akamwambia nimepika chakula kizuri, karibuni mezani mle, chakula kiko tayari. Mwanaume anajua kabisa hapa hakuna mpishi, anajua leo nitapata fedhea ambayo haijawahi kutokea maisha haya. Kweli mwanamke kaleta chakula kaweka, wauni ile kukila chakula kikawashinda. Hadi mwamba anaanza kujiuliza, kaka, hivi ndivyo unavyokula hapa kwako? Mbona kizaazaa, chakula mbona ni kibaya sana? Jamaa ikabidi tu apasuke tu. Bi mdogo alivyosikia akasema, jamani, samahani sana mume wangu, na chakula nimeandaa supu fulani hivi. Naweza nikaileta ile supu labda kama mtojali. Usijali, hebu ilete hiyo. Bwana walivyoletewa supu na mwanaume akaenda kumsaidia mwanamke, wakaileta haraka haraka kwa sababu anajua changamoto za bi mkubwa. Wakaanza kula, wanakula na ugali pamoja na hiyo supu na mayai yametengenezwa vipi mimi sielewi. Oa, wanakula mpaka wanajilamba vidole. Bi mkubwa anakuja anashuhudia alichokiona, anarudi anaona kumbe chakula changu kilitolewa, wauni wakaenda kuchukua ugali, si ndio? Midai mume wao amekuja kumshukuru mwanamke na kumwambia umefuta fedhea pale, umenitoa aibu. Unajua nilikuwa kwenye aibu kubwa ambayo sijui hata ningefanya kitu gani. Yule mwanamke amejua kunitia aibu, yani mpaka nimepagawa. Kamwambia usiwe na shaka, nipo kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Mida hii mwanamke ameshagundua nafasi yake humu ndani ni ndogo, cha kufanya inabidi amfukuze bi mdogo. Anamfuata anamwambia ondoka sasa hivi kwangu. Bi mdogo alishika dude hapa akamwambia nitakupiga nikupasue ubongo, usije kuthubutu tena kunifuata. Unaongea hivyo kama nani? Una nyumba hapa? Anayepaswa kuniambia hivyo ni mume wangu, sio wewe. Wewe kama nani? Umenioa, umenileta hapa, au unanijua mimi nimekujaje hapa? Ondoka. Binti akaona nitakuja kupigwa nivunjwe. Mwanaume alivyofika akakuta mzozo unaendelea, binti akambana mumewe. Bi mkubwa anasema chagua kati ya mimi na huyu, nani abaki? Mwanaume akamjibu anavyovifanya huyu wewe huwezi kuvifanya. Unahisi kwa sababu hiyo mimi nitamfukuza huyu? Ungelikuwa unaweza kuyafanya anayoyafanya huyu, kwa hiyo unaona ni mabaya. Wewe huenda kwako unaweza ukaona ni mabaya, kwangu mimi ni mazuri, na ndio ninayotaka mwanamke anifanyie. Mwanamke akaona nafasi yake ni ndogo, tayari haitajiki, kafunga begi karudi kwa mama yake. Anafika kwa mama yake akaleta mapepe, mama alimgonga makofi. Piga makofi, uwe na nidhamu unavyoongea na mimi, mpumbavu wewe. Umekaa kwa mwanaume umeshindwa kabisa, ndoa imekushinda, alafu huko hapo unakaa unalalamikia mimi, unaongea vitu gani upumbavu? Mshenzi, hauna adabu. Binti alivyoona makofi yanauma na mama akamzuia hamna kuingia kwake, ikabidi binti arudi kwa mume wake ajaribu kutengeneza ambapo huenda anahisi alikosea. Anawakuta wako sitting room, wameshakula, wamekaa wanaangalia television. Bi mdogo anataka kumpokea begi, mwanamke kasusa susa, kapanda kaenda chumbani. Kumekucha asubuhi, bi mdogo kashapika chakula, anampa mumewe, utakula huko, ila pia anamwambia nikupikie nini. Mwanaume anafurahia kweli. Wakati anaondoka binti alikuwa anachungulia, anaona hii ngoma ni ngumu. Anakuja anamchapa kofi bi mdogo na anamwambia wakati umefika nikupige hadi uondoke. Aligongwa makofi mpaka akaona atauawa. Na si kupigwa makofi tu, na akaambiwa iwe mwanzo na mwisho kunyanyua mkono wake kumpiga bi mdogo. Anampiga kama nani? Alimlipia mahali mpaka anampiga. Sasa leo mwanaume ametoka kunako shughuli zake, amerudi anadai anaumwa sana, anajisikia vibaya. Bi mdogo akamwambia nenda kitandani, jifunike blanketi, alafu pia na kuandalia supu nzuri ambayo naamini itakupa nguvu. Ameshaiandaa hiyo supu na akaja akaanza kumnywesha mumewe. Bi mkubwa anakuja anakuta namna mwanaume anavyonyweshwa ile supu, namna anavyobembelezwa, ye mwenyewe kamshuka. Bi mdogo alivyoondoka, bi mkubwa akaja naye kujilaza, anamkumbatia mwanaume. Tayari bi mkubwa anajiona kuna vitu hayuko sawa, kuna vitu kibao anazingua, kuna vitu anafeli. Inabidi awe mwanamke sasa, aache kuwa piskali. Anafanyaje? Maana anaona huyu bi mdogo atafanya kila kitu na atamchukua mwanaume kabisa, atakuja kushtuka amemkosa. Leo ikabidi amfuate bi mdogo na mwambie, samani, najua tumeshafanyana mengi, nimekubali we ni mke mwenzangu, naomba unifundishe. Anamwambia nikufundishe nini? Nifundishe hata namna ya kumpikia mume wangu, sijui hata kupika. Akamwambia oh, nenda jikoni kapika. Akamwambia usifanye hivyo, najua nishazingua sana, lakini naomba unifundishe pia, naomba unisamee kwa yote ambayo nimekuwa nikiyafanya, nimekuwa nazingua sana. Wakaingia jikoni, darasa likaanza. Bi mdogo alimfundisha bi mkubwa mpaka bi mkubwa akaanza kupika chakula, mwanaume anakifurahia, anakula, anamaliza chakula chote, anampetipeti, anaamka asubuhi, anafanya usafi, anadeki nyumba, akitoka kufanya mazoezi anakuwa tayari ameshamaliza zoezi la usafi, kiasi kwamba mpaka amani ikarudi humu ndani. Leo akiwa amekaa anapiga stori, binti ikabidi tu afunguke, amchane bi mdogo, amchane bi mkubwa kuwa mimi kiukweli si mke mwenzako, lakini hapa nilikuja kwa sababu mama yako alisema hii ndo namna pekee ambayo wewe utajifunza. Maana ningekuja kama mfanyakazi ungenitumikisha na ungeniendesha. Ili mambo yakae sawa ni lazima mimi ningekuja kama mke mwenzako. Uniheshimu, usiniletee dharau, ili tuishi humu ndani kwa kuheshimiana, na ukileta mapepe niruke na wewe. Hatimaye lengo letu lilikuwa ni wewe ujifunze kazi. Ndio maana unaona sijai kulala na mumeo wala sijai kufanya kitu chochote. Mumeo mwanzo alikuwa ajui, lakini mbele ya safari tulimwambia game inayoendelea humu ndani. Lengo lilikuwa ni wewe ujue namna ya kuishi na mwanaume, namna ya kumwandaa mumeo, namna ya kumpikia, kumfulia, na ujue majukumu yako kama mwanamke ndani ya nyumba, maana siku sio nyingi utakuwa mama. Ungekuwa mama wa namna gani? Binti akasema nashukuru sana. Na mama mkwe akaja hapa akamwambia, mwanangu, sikufanya vile kwa ubaya, japo ulihisi nafanya kwa ubaya. Nilifanya kwa wema kwa sababu nilitaka uwe ni mwanamke ambaye umekizi vigezo vyote vya kuwa mke wa mtu. Na sikutaka kabisa huyu baba wa watu ametoa mali yake nyingi alafu uje umtese na mimi niwe upande wako tuendelee kumtesa mtu wakati pesa yake tumekula. Na ni kijana mwema kabisa, hana matatizo. Kwa nini tumpoteze mtu kama huyu wakati ni mtu ambaye ana faida kabisa kwenye familia? Hakika kuna cha kujifunza. Na binti alishukuru sana na akaomba msamaha kwa pale ambapo alikuwa anazingua, na akaapa na akajifunza kuwa mke mwema. Mpaka leo ni mke mwema kwa huyu mshikaji. Kuna mtu anasema anatamani na yeye awe mke mwema kwa sababu ni piskali, anachokijua ni kuweka kucha ndefu kama vijiti vya kulia chipsi. Endelea hivyo hivyo kuda dadeki, unalolitaka utalipata, labda kama wewe ndo utakaye kuwa unaoa wanaume, ila kama utataka kuolewa basi ujiumbie mwanaume wa aina yako ambaye wewe ndo utakubali au yeye atakubali uwe hivyo unavyotaka wewe uwe. Mimi naitwa Joy, hapa naitwa Movie Bank 1. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Share link wanangu. Tumerudi mzigoni, mbio ni zile zile. Bye bye.